Kwa kazi kubwa inayofanyika, lakini kipekee kuwapongeza kwa mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2019 na 2020 kuwa ni bajeti inayokwenda kumgusa mwananchi moja kwa moja. Na tupige makofi kazi nzuri. Bajeti hii imejipambanua kuwa ni bajeti inayokwenda kumgusa Mtanzania. Bajeti hii imejipambanua kuwa ni bajeti ambayo inatujenga katika msingi wa kujitegemea. Bajeti hii ni bajeti ambayo imekwenda kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji. Bajeti hii ni bajeti ambayo inakwenda kuweka msingi kwa wajasiriamali na wawekezaji wa ndani kuweza kufanya shughuli zao na kufikia kikomo cha uboreshaji na uzalishaji ulio bora zaidi. Tunaomba kuwasihi Watanzania wote nchini kwa msingi uliowekwa kwenye bajeti hii wa kutuondolea tozo kede kede katika maeneo mbalimbali, kwa msingi uliowekwa na bajeti hii ya kukuza msingi wa kuzalisha bidhaa zetu wenyewe ndani, ni muhimu sana tukaiunga mkono bajeti hii na kuiunga mkono serikali kuhakikisha bajeti hii inafanikiwa. Lakini tunataka tuwasihi vijana, moja ya msingi wa wazi uliowekwa kwenye bajeti hii ni kutengeneza mazingira bora ya biashara. Bajeti hii imeenda kuweka ukomo wa biashara kufungwa kwa kigezo cha kodi. Pige makofi kwa serikali. Leo bajeti hii imetutengenezea mazingira ambayo mfanyabiashara hatakuwa na hofu tena ya biashara yake kufungwa. Badala yake mazungumzo baina yake yeye na mamlaka yatadetermine namna yeye kuendesha biashara yake bila kuvunja sheria. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Bajeti hii imekwenda kuondoa ada. Ada tulikuwa ukichimba kisima, kile kisima chako mwenyewe unatozwa na ada. Bajeti hii imetuambia hapana, kuanzia sasa wewe na kisima chako free, hakuna atakayekutoza hata shilingi moja. Bajeti hii imekwenda kupandisha bei kwa nywele za bandia zinazotoka nje. Wamepandisha bei kwa nywele za bandia zinazotoka nje na kushusha bei kwa nywele za bandia zinazotengenezwa ndani. Lengo nini? Wale vijana wenzetu ambao wameamua kuwa wazalishaji wa nywele za bandia nchini, soko lao lishamiri. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa lengo hilo la kukuza viwanda vya ndani, bei za dada zetu na mama zetu ambazo watu walishushiwa kodi wasishushie bei, wakajipandisha bei. Sasa tumesema wale wanaozalishia nchini bei bure, wanaotoa nje tumepandisha. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Heshima hii hatujampokonya mtu. Heshima hii tumekuwa tukipewa kwa ridhaa ya wananchi tangu tumeundwa kuwa chama cha siasa ndani ya nchi. Kwa msingi huo, chama chetu katika mwaka huu wa uchaguzi kitashiriki sawa na vyama vingine kutafuta ridhaa ya wananchi kuunda serikali yetu ya mitaa. Kwa hiyo tunalo jukumu la msingi la kujiandaa. Mkakati wa kijani ambao unazinduliwa leo chini ya viongozi wetu wa chama na jumuiya ni kuandaa nyinyi vijana wa Chama cha Mapinduzi kujenga uelewa wa pamoja juu ya uchaguzi.
Cha siasa ni kushinda dola. Ndugu zangu, nawaambia ukweli, ingekuwa ni wapinzani wameitisha hili kongamano hapa pasingekalika, lakini tumekaa hapa kwa sababu tunamiliki dola. Tumekaa hapa kwa sababu serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kuna umuhimu sana wa kufanya shughuli zetu kwa amani kama tunamiliki dola. Kwa hiyo niwaombe, tunaenda kwenye vita. Vita hii ya uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, kama kuna mtu ambaye hayupo tayari atupishe. Atupishe kwa wema. Makamisa wa chama mpo, wakurugenzi, nadhani 2000 mwezi wa 10 2019, mwezi wa 10 2020 tutatambua kwamba eza muendelee ama msiendelee. Ni lazima muhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashika dola kwa gharama yoyote.
Sema mwenyekiti.
Kuna madiwani hapa, pana wabunge, lakini muende mkajitathmini kama hamna mlichokifanya, kama mmeenda kutengeneza migogoro, kama mmeenda kutengeneza chuki, 2020 mtupishe. Nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya Siha, yuko wapi? Nimpongeze mkuu wa wilaya wa halmashauri wa wilaya ya Siha Wametupa eneo, ndugu mgeni rasmi, ekari 5. Na kwa taarifa nzuri, kwa mara ya kwanza Umoja wa Vijana tutaenda kutengeneza shule ya sekondari ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro.
Nimekuwa mwenyekiti wa mkoa, nafika pale wale watu waliozoea kuishi kwa mazoea wananiambia niwe neutral. Neutral gani mheshimiwa mwenyekiti? Mheshimiwa mwenyekiti, ninatangaza leo kwenye mkutano huu kwa kusaidiana na mwenyekiti wangu mzee huyu, kwa kusaidiana na katibu Kumotola, kamati ya mkurugenzi Yohana yuko hapa na dasi kwa leo, na kusaidiana na watoto, tumekuja kusema tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo injili ya Chama cha Mapinduzi tutaitangaza, na kipimo kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi yake 2020 ni tutawakabidhi jimbo lenu Chama cha Mapinduzi. Na kama mheshimiwa mwenyekiti mnanijaribu, subirini mwezi wa 10. Mwezi wa 10 mtasikia mziki.